Maisha. Fally alikuwa na concert Pointe Noire na leo atakuwa Congo Brazzaville ku concert.
Yeah.
Fally Ipupa ali yalisha, yani alipiga plein zenye anapigaka pour toujours.
Plein à craquer. Donc, comme d'habitude quoi.
Donc Ouais, alipiga maplein na concert yake ya Brazzaville nayo ilikuwa mzuri, donc haiko leo, ilikuwa njo jana, ilikuwa nayo très bien, na akatosha chanson ya mupya banaita Bloqué.
Bloqué.
Natumai mpenzi msikilizaji wa Radio Black FM, redio yangu, redio yako, redio ya sote vile. Ni saa 11 na dakika 37 ndani ya mjengo wa 94.9 vile 94.9 94.9. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 8 2022. Nikujuze tu mpenzi msikilizaji wa Radio Black FM, pana uzinduzi wa Radio Black FM hapo Jumamosi samedi tarehe 6 za mwezi huyu wa 8. Yani tumekuwa tunasema baada ya wiki, lakini hivi tunahesabia ni kesho kutwa kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Itakuwa kwenye stade kuu hapo stade Intwari, na vile vile patakuwa bonge la wasanii tofauti.
Yeah. Intwari. Yeah.
Patakuwa kama huyu kinara mkubwa msanii tuseme Big Fizzo, patakuwa Lolilo, Sat-B, patakuwa Mutima Comedy, patakuwa Les Deux Jumeaux, patakuwa Mkombozi,
Patakuwa Lolilo, patakuwa SAT-B. Yeah. Mr. Champagne.
patakuwa na wengine tu wasanii tofauti vile.
Ya Vichulove, ya
Aha, yani wa hapa nyumbani Buja Flavor vile wanakaribishwa kwa watu wote vile.
ndio
Kiingilio tu ni miguu yako, hakuna
miguu yako
Ouais.
kiingilio.
kabisa, hautalipa ta 100 francs.
Maake hata Lumea,
Hata
Ya ni migulu yako tu kabisa.
hata Kingorongoro hakuna hata, yani kama vile matangazo yanasema hata Kingorongoro hawatakulomba.
Ya
make donc ile siku ni kucheza, ni kufurahi, donc pamoja na Black FM tena. Donc tena musikose tena, mimi nasema ba vrai chéri, ba vrai Joe ya ville ya Bujumbura, kama unayo uko beau, uko belle, rendez-vous samedi le 6 ku stade Intwari. Donc tutacheza, tutafurahi pamoja na Black FM na ba journaliste yote ya Black FM na benye tu représenter émission sai kuya samedi, utaona ku podium gisi tunakataka kiuno
Yeah.
ya
neti na film.
Yeah.
Yaani basi wachawa wote wa Radio Black FM, wa ambassadeur, wa ambassadrice wote mnakaribishwa, wale wafanzi wetu kwenye vipindi tofauti, kwenye kipindi cha The College, kwenye kipindi cha Good Morning, kwenye kipindi cha Shamsham za Pwani, kwenye kipindi cha PM Show, kwenye kipindi cha The Star System, kwenye kipindi vyote na Bingo Sport. Basi mnakaribishwa penzi msikilizaji. Natumai hiyo siku kama una jicho tia la sangara, kama una mguu basi tafuta mguu wa bandia vile, na wewe tuwe pamoja.
ya
Na kiingilio tumekwambia ni miguu yako. Acha basi tutie kichwa cha habari, alafu nyuma ya hapo tunachakachua habari kwa ufupi kwanza.
Yeah.
ya msikilizaji wetu, nadhani unapata programu yote gisi itakuwa, donc usikose, usikose. Mimi nakurudilia tena encore une fois, usikose le 6. Tunakuletea kichwa cha habari na tutaanza na hapa kwetu Burundi. Kwa juu wanasemaka citoyen wa bien anaanziaka kwabo.
Yeah.
Voilà. Mtapata habari zake msanii Arnovich. Arnovich ambaye anafanya vizuri sana, anafanya vizuri sana. Habari zake, news zake tuko nazo hapa. Mtapata habari zake Tiros mfalme ya yeni roi, mko mnasikia vitu ambavyo alifanya. Yeah. Mtapata habari zake Nkunda Kids Ngabirano, mtapata news zake hapa. Mtapata habari zake Bildoz muko naye, ni star wa dire sana na mtasikia vitu vyenye alifanya. Mtapata habari zake Steve Sogo, Steve Sogo mtu mzima. Mtapata habari zake Wind Divine. Wind Divine ni msanii ambaye anafanya vizuri, msanii wa kike ambaye anafanya vizuri kabisa. Mtapata habari zake Mirakilo Lopa, yeah. Na mtapata habari zake DJ Phil Bites, yani kila kitu kabisa mtasikia pamoja nasi hapa ku 94.9 Black FM.
hapa ku The College, mubaki connecté.
Naam. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Black FM, natumai ushasikiliza kichwa cha habari cha hapa Buja Flavor vile. Na vile vile nimekuwa nimesahau kama pana wa MC wa huko tarehe 6 itakuwa Bashiri Ndundi na atakuwa iko pale, na huyu Landry Promoter atakuwa pale. Acha basi ni tuchakachue kidogo katika kichwa cha habari vile. Nizungumzie kuhusiana na Arnovich. Arnovich hapo jana ndio amefunga pingu za maisha.
Yeah.
Leo ametoka kwa ule kuwa célibataire, hivi anakuwa mume wa mtu.
Yeah. Mume wa mtu.
Ouais.
Ndio.
Yani mume wa mtu sumu.
Yeah.
Yeah.
Ya, na harusi yake imekuwa na watu wengi, harusi yake imekuwa vizuri, harusi yake yani harusi yake imekuwa poa.
Hiyo ni kweli. Yeah.
Ya.
Harusi ndeza sema mie harusi yake ilikuwa gisi harusi ya msanii inapashwa kuwa.
Naam.
Yeah.
Naam.
Yani na kuambia tena wadada, msanii wetu aliwaambia olele bye bye célibataire, anaacha kabisa.
Ndio.
Yeah.
Na vile vile pamekuwa wasanii tofauti, pamekuwa watangazaji tofauti pale, na hata ukitaka harusi yako uione utaiona kupitia YouTube vile, maana ni msanii wa Buja Flavor.
Kweli kabisa.
Yeah.
Na vile vile kusikana na Mkombozi hapo jana tarehe 31 mwezi wa 8, hapo jana ilikuwa mwezi wa 7, tumekuwa tungali katika mwezi wa 7 tarehe 31. Mkombozi ndio amekuwa ameandaa sikukuu yake ya kuzaliwa na huko sehemu ya Nyabugete Beach, na pamekuwa yani ni imekuwa ni sikukuu yake imekuwa nzuri.
Okay.
Pamekuwa wasanii tofauti, pamekuwa DJ Pro, pamekuwa Lolilo, pamekuwa Kingorongoro, pamekuwa Prima Boy, yani na watangazaji tofauti, na wamepokelea vizuri, watu wamekuwa wingi, na Mkombozi amefurahisha wengi zaidi. Tunaweza basi tunarukia basi East Africa kidogo ile tukupatie kichwa cha habari na East Africa.
Yeah, tumesha kugusia kidogo kwa habari zetu za huku Burundi. Mnasikia kama ilikuwa mariage ya msanii Arnovich. Donc basheri vraiment mwache Arnovich na amani, hana besoin, hana tena besoin yenu.
Kweli kabisa.
Yeah, hana vraiment besoin. Tunakujia sana habari za East Africa. East Africa ambapo utapata habari zake Zuchu na habari za mpya kutokea Wasafi. Wasafi ambayo mnaijua Wasafi ya Diamond, mtapata habari zao leo. Mko mnapata habari zake Harmonize. Harmonize ambaye anaendelea kufanya vizuri tu kama kawaida. Mko mnapata habari zake Diamond Platnumz, msanii mkubwa ambaye mnamjua. Mko mnapata habari za Fally Ipupa, ya wote ni wa East Africa.
Aigle. Ouais.
Yani mtasikia mengi kabisa kutoka East Africa hapa. Mtapata habari zake Lava Lava. Ya, mko mnasikia nini ambayo alikifanya. Mko mnapata habari za Jux. Ya, Jux ambayo mnamjua mkubwa wa hiyo marque wanaita nini?
African boy.
African Boy. Okay.
Yeah.
Mko mnapata habari zake Jux. Yani mubakie tu connecté pamoja nasi, mtapata mengi mengi sana kabisa.
Na kwa ufupi basi tuzungumzie kuhusiana na habari ya Fally Ipupa. Fally Ipupa haswa kitu gani haswa, habari yake mpya?
Yep. Yeah, Fally Ipupa, kama tunaendelea kuiongelea Fally Ipupa, yeye kila siku kwake ni miracle. Yani anakuwa na vya mpya kila siku maisha.
Ouais.
Fally alikuwa na concert Pointe Noire na leo atakuwa Congo Brazzaville ku concert.
Yeah.
Fally Ipupa aliyalisha, yani alipiga plein zenye anapigaka pour toujours.
Plein à craquer. Donc, comme d'habitude, quoi.
Donc ouais, alipiga maplein na concert yake ya Brazzaville nayo ilikuwa mzuri. Donc haiko leo, ilikuwa njo jana, ilikuwa nayo très bien, na akatosha chanson ya mupya banaita Bloqué.
Bloqué.
Ouais, ile chanson ilitoka jana na 2 heures, yani musaa mbili ikakuwa mu top 200 ya machanson zenye zinauziwa sana ku Spotify mu France.
Yes.
Unasikia, ikakuwa ku numero 100, 119.
Naam.
Voilà, donc aujourd'hui nadhani inaweza kuwa hata numero 3, numero 4, kisha kesho nakuwa ya kwanza.
Na kuingia huko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusikana na kinara Diamond Platnumz.
Avant, il fallait, c'est possible.
Ouais, Diamond Platnumz, wanamuita Simba, ambaye sasa iko Congo.
Simba.
Alikuwa na concert hapo jana pale Lubumbashi.
Yeah.
Lubumbashi ni province, ville province ya Congo.
Yes.
Ya, alikuwa na concert pale na concert ilipita bien, na alikuwa anamaliza tokea France, donc alitoka tu France directement kashukia Lubumbashi kwa ile concert.
Yes.
Voilà.
Na Wakongomani wamempokea vizuri sana.
Yeah.
Ndio.
Amepokelewa vizuri sana tangu kufika yake ku airport. Yani aliposti mapicha amefika airport wakati watu walikuja wengi kumpokea na wakamvalisha bendera ya Kongo na akapata mazawadi nyingi ya na hata concert nayo, yani tamasha yake pale Lubumbashi ilikuwa nzuri sana, watu walipenda, watu walikuwa wengi sana.
Yes. Ndio. Yes. Simba.
Simba, yani Simba ikishanguruma ikishanguruma ni hivyo tu, ni hivyo tu.
Na kusikana basi tunamalizia kusikana na Wasafi vile.
Ya, Wasafi jana wakaweka kitu, yani iko sa vile ni groupe, iko sa vile groupe ya banaita Simbas Tanzania, yani wa fans, yani ni kama vile wa fans wa Wasafi, ama wacheza mpira watu wa Wasafi.
Yes. Aha.
Sasa mwao watu wamechagua msanii wao, yani wamechagua msanii ambaye wanamuona kama wadir mwasanii wote, na walimchagua Zuchu.
Naam. Yes. Zuchu.
Ya, ndio alichagulika kati ya wasanii wa Wasafi, yani ule ambaye anafanya vizuri mkuu sana, walimchagua Zuchu.
Ndiyo. Na huyu Harmonize naye.
Harmonize alikuwa na concert la fois passée, c'était le 40e
Aha.
Ya, alikuwa na le 30, le 30 Kigoma.
Kigoma. Yes.
Kigoma.
Ya, yani concert yake pale Kigoma imeonekana kabisa nayo ilikuwa nzuri sana.
Ya,
Ya, amepokelewa vizuri sana Kigoma, watu walikuwa wengi sana tena sana.
wengi sana, yani wengi sana.
Yani kuanzia gisi alifika Kigoma mpaka kuondoka kufika hata hotel kwenye alikuwa, watu walikuwa wengi kumchunga barabarani,
Naam.
Ya.
na concert nayo kabisa ilikuwa VIP na watu walikuwa wengi sana. Ilikuwa yani niseme ilikuwa receipt plus plus.
Yes.
Yeah.
Natumai mpenzi msikilizaji wa Radio Black FM unatupata kupitia masafa yetu ya 94.9.